Vifijo na nderemo, shangwe na hoihoi vimeshamiri huko Gichugu katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kumtaja Martha Karua kama mgombea mwenza, huku wafuasi wa Martha Karua hasa kina mama wakielezea furaha yao. Mwanahabari wetu Melita Oletenges ameshinda kutwa nzima katika eneo bunge la Gichugu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Pindi tu kinara wa Azimio Raila Odinga alipomteua kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kama mgombea mwenza, wenyeji wa Gichugu alikozaliwa Karua na kuhudumu kama mbunge kwa muda mrefu walijitokeza kusherehekea kwa mbwembwe, vifijo na nderemo. Walielezea kuwa wana imani na uongozi wa Martha Karua kama naibu rais wa Raila Odinga.
Tunampenda Martha juu anaongeanga ukweli na hana ubaguzi yoyote. Hatujawahi sikia Martha akiwa na wizi kama wale wengine.
Anasimama na haki ya binadamu, and I'm sure now it is the Mandela moment. Kenya for change with Martha Karua and Baba.
Martha Karua aliwania kiti cha ugavana Kirinyaga katika uchaguzi uliopita na kuibuka wa pili, huku gavana wa sasa Anne Waiguru akiibuka mshindi. Lakini wakazi wanasema atatimiza malengo ya serikali kuu.
Hana ufisadi, hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu ni mtu akutenda ile yote ametufanyia wakati alikuwa MP, tunashukuru kwa hiyo.
Akina mama wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Kirinyaga walishangilia kwa wimbo na densi wakiwa na furaha mpwito mpwito na kumlimbikizia Martha Karua sifa kedekede kwa kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa katika wadhifa huo.
Akiwa ametoka Kirinyaga, sisi tutaenda na mapawa juu kwa sababu ndio wa kwanza. Mama anafaa kwa sababu hakuna mwanamume ataendelea mbele bila mama akiwa nyuma yake. Atakuwa akikanyagwa miguu mahali anafanya makosa na ataendelea kufanya mazuri.
Lakini je, vipi kuhusu mashindano kati ya Martha Karua na Rigathi Gachagua Mlimani?
Ataweza kumenyana na yeye juu ni mama lakini ni mwanaume na nusu. Ni mama lakini ni mwanaume. Ataweza.
Kwa hivyo tuko sure Mama Karua atasaidia Azimio kugain kura zenye zitatosha kuensure tutashinda wakati wa election.
Huku siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 zikishika kasi, kinyang'anyiro cha msingi katika eneo la kati ni kati ya Martha Karua wa Azimio na Rigathi Gachagua wa Kenya Kwanza katika kuimarisha ushawishi wao na kupigia debe mirengo yao. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Kianyaga, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga.